Senge tubashichelecha bile byakunda mutemo wa mabula mwingine Yesu tumani tulimo haleluya. Amen. Nitafanya kama somo fupi tu ambalo kila mtu labda anaweza kumuuliza hata jambo moja, lakini ukiwa mbali huko nitajua kwamba wewe unifuate na wewe ndio nitauliza. Sasa ukisikia haya utaanza kusikia kutetemeka na vitu vingine. Kwa hiyo nitahitaji watu wasogee huku ili tupate kulishana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna sehemu ambayo nitahitaji wakati tutakapoendelea na somo letu, nitasikia lugha mbili zisome pale ili kila mtu asikie. Kama mwenyewe kuna Biblia ya Francais, kama anajua kusoma Kifaransa naye anaweza kutusomea pale. Mwenyewe anajua Kirundi na Kibembe wasome ili tupate kila mtu ajue andiko hilo ambalo tunalo. Bila kwenda mbali, somo letu linasema kwamba habari njema ya furaha kwa watu wote. Tuseme vile habari njema ya sijasikia vizuri. Twende. Amen. Hiyo ndio somo ambalo tutakaojifunza. Kwa sababu tukitoka hapa watu wataniuliza kwamba tumefundishwa nini? Wewe utaenda kusema twende wote. Habari njema ya furaha kwa watu wote. Bwana Yesu atubariki sana. Hilo ndilo somo la siku ya leo.
That is our today's word.
Na msomaji atatusomea Luka
Our reader is going to read Luke 2,
2 mstari wa 8
8
hadi 14.
till 14.
Katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu siku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise God.
Asante sana. Somo hilo ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote.
This teaching says, bring big happiness to everybody.
Labda tuchunguze neno habari.
Maybe let's learn the word news.
Neno habari ni taarifa.
The word news. It's
Taarifa
news.
au ujumbe.
Or being told.
Bwana Yesu atubariki sana. Tumeelewana? Tumesema neno furaha, neno nini? Habari. Habari ni nini? Wachungaji? Mseme Kiingereza basi, basi mshasema Kiingereza basi. Sisi tunazoea Kiswahili. Bwana Yesu atubariki sana. Ni kwamba ni taarifa au ujumbe
It's a message or news.
unaweza ukaletwa na kila mtu.
It could be brought by anybody.
Na habari hii, kama vile mchungaji amesimama hapa akasema kwamba kuna habari ya kunaweza kuwa habari ya furaha na habari ya huzuni ama ya sikitisha.
Like the pastor told us, there could be good news or bad news.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Na ikiwa ni habari ile ikija italeta furaha ama huzuni.
And if that news brings joy or sadness, but today
Lakini leo tumeletewa habari ya furaha iliyo kuu kwa watu wote.
we received that good news that is above to everybody.
Haleluya. Wanaokusanyika leo hapa na ulimwengu mzima.
As that gathered here today and the whole world.
Amen. Kwa hiyo ni bahati yako wewe
So we're lucky, or you're lucky,
ukiponya kuisikia ujumbe au taarifa hii,
to be able to hear this news or message.
itagharamia maisha yako yote.
It will help you or save you your whole life.
Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna watu ambao wanakuja wanasikia habari
There are people that listen or receive news,
lakini hawaoni kwamba hiyo habari ni muhimu kwao.
but they don't take it as it is important or it's not important to them.
Lakini ni bahati mbaya kwa habari hii ambayo tunaizungumza,
But it is very unlucky for this news that we're talking about.
ukikosa kuwa makini
If you're not very careful not to hear it
kuisikia na kuijali,
and care
Utagharamia maisha yako wewe mwenyewe.
You will have to take care of yourself.
Tunaelewana? Kwa hiyo hii ni habari ya kuzaliwa kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
So this message is of the birth of Jesus Christ.
Na katika somo letu au moyo wetu wa somo, tutasema tu sifa kuu mbili.
And in our teaching, or the word today, we're going to talk about two praises.
Sifa aunda mebembe, ndio tuna aunda.
Praise.
Kwa Kirundi sijui anasema namna gani basi. Sifa. Bemo mshe Warundi bale Warundi ba arimu. Mebembe kitunda aunda. Sifa.
Praise.
Ndio maneno mawili ambayo tutakayozungumza tu.
We're going to talk about two praises.
Yana A na B, ni maneno mawili.
A and B. Two words.
Kwa hiyo sifa kuu mbili za huyu mtoto ni sifa kuu mbili za majina ya huyu mtoto ambaye amezaliwa.
We're going to talk about two praises of that child that was born.
Somo hili ilikuwa program ya jioni, labda tumeona iwe hivyo kwa sababu ni mpango wa Mungu jinsi umekuwa kwa leo.
We're supposed to teach this in the evening, but
Lakini neno la Mungu halina mpaka. Bwana Yesu atubariki sana.
the word of God has no.
Kwa hiyo tutaenda bila kupenda muda, tunasema kuhusu sifa ya kwanza ya jina la mtoto huyu ambaye amezaliwa leo.
The first praise of his name, though, of the child that's going to be born today is, the first praise
Sifa ya kwanza ni Mwokozi.
is a savior.
Tuseme wote Mwokozi.
Let's all say savior.
Tuseme wote Mwokozi. Malaika wamepasha habari, wakakutana wachungaji wako kwenye shughuli zao,
So the angels gave news. They found
wachungaji wanachunga mali zao.
shepherds. They were protecting their things.
Biblia inasema kwamba nuru ya Mungu ilishuka,
The Bible said the light of God came, and they were all surprised.
wote wakashtuka. Biblia inasema kwamba waliingiwa na hofu kuu tele.
The Bible said they were worried, very worried.
Bwana Yesu atubariki sana. Ili kuja kuwapasha habari, malaika akaja
The angel came and told them the news and told them, don't be afraid,
akamwambia, msiogope, kwa sababu ninawaletea habari njema ya furaha itakayoenea kwa watu wote ulimwenguni.
because I bring you good news that is going to go to everybody.
Haleluya! Kwa sababu maana leo
Because today,
katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo.
in the village of David, was born a king or savior.
Haleluya!
Amen.
Je, wewe unasikia hiyo raha?
Do you feel the joy?
Unasikia kwamba Mwokozi amezaliwa?
Do you feel that the king or savior was born?
Tuone neno Mwokozi.
We see the word savior.
Mwokozi ni mtu anayetoa mtu mwingine
A savior is a person that takes another person out of trouble.
kwenye ajali. Tunasikilizana? Napenda kusema hivi, Mwokozi ni mtu anayemtoa mtu mwingine
I want to say that a savior is a person that takes another person from trouble.
kwenye ajali. Nitasema kwa kile ambacho tunaelewa sisi nao watoto ambao wamezaliwa hapa.
I'm going to say from what people understand.
Kwa sababu tunaweza kusema kule kwetu kama kwenye maji, wale ambao wametoka kwetu ndio wanajua kama watu wakizama kwenye maji wanakuwa wanaokolewa namna gani.
Our people understand that when a person drowns, a person saves them from the water.
Lakini kama hapa Amerika tukiwa kwenye nyumba kama hii,
But for here, America, if we're in a house,
na kuna nyumba zimoja mimi shangaa hata hapa nilikuwa natumika sehemu moja, maana moto ukifanya fujo mule kwenye muko,
and I'm surprised there's some houses where I live that when there's fire, all those lock themselves.
milango yote inajifunga yote kapa kapa kapa. Sasa mimi nikaanza jiuliza hapa kwenye kama hivi moto ukiendelea na sisi tufungiwe humu,
So I sit down and wonder. So what if the fire keeps on going and we're locked up in here?
tutatoka?
How will we get out of here?
Bwana Yesu atubariki sana. Tunasikia? Lakini
But
yule mtu kama ni mwokozi, tunaona waokoaji wa hapa.
that person, as a savior, you see people that save people.
Nyumba ikianza itonga, nyumba tena vile nimeswahili. Nyumba ikianza kulia
Once the alarm starts going off or the fire drill,
alarm, utaona kila mtu pale hata hizi camping unaona kila mtu anaanza kuangalia, hata ukipata vyakula vingine kuna acha.
you see everybody finding their way, leaving their food and looking for ways to
Na kama ni ile nyumba ya kubana hivi,
But what if it's the house that locks its doors?
mutasikia muda mfupi tu
In such a short time of time, you're going to hear alarms going all around.
na kuona vyaramuli vinatoka mule vyaramuli.
You see firefighters.
Bwana Yesu atubariki sana.
Praise God.
Wale ni waokoaji,
Those are saviors.
lakini wale wanakuwa wanafika chelewa.
But those are late.
Lakini huyu ambaye tunayesema hapa ni mwokozi wa ulimwengu.
But the Savior that we're talking about is the Savior of the world.
Haleluya!
Amen.
Hata hakuna mtu mwingine, hata uko peke yako kwenye gari na ajali ikifika, ukimuita Yesu, haleluya, anatenda.
There's nobody else. Even if you're by yourself in the car and there comes an accident, if you call Jesus, amen, he does things.
Amen.
Amen.
Nitakwambia historia ndogo tu.
I'm going to tell you a small story.
Nilikuwa na kijana wangu wa pili mwenye kufuata huyo kijana pale.
I had a second son after him.
Simama pale bwana. Yule ndio kijana wangu wa kwanza.
That's my first born.
Sasa mdogo yake tukawa naye kwenye gari.
His younger brother. We were together in the car.
Sijui alikuwa anapenda kusikia raha ya gari ambaye kununua kagari kamzuri.
We had just bought a new car, so I just wanted to feel of it.
Akaniambia, baba, acha nitafanya overtake.
And he was like, Dad, let me take overtake.
Sasa wakafanya overtake ya kwanza, tukapita tukaona kabisa tunafanya overtake.
Let's take a U-turn. And the first time we really did it.
Kuendelea mbele akasema, baba, tutafanya nyingine overtake, overtake ya pili.
Once we got forward, he did it again.
Ile yeye kugeuka hivi.
And when he tried to take the turn, and we were on a hill,
Na tena kulikuwa kwenye mlima vile. Gari inatoka tena hizi wanaita hizi va ina bila mkiwa social mkiwa kama truck
and a truck was coming.
ikaja, tunaanza kama pale kumlango na sisi tu inashuka tena.
Like on the door, we were going and it was coming.
Maki tuko mnjia yake sisi.
We were in its way.
Bwana Yesu atubariki sana. Haleluya.
Amen.
Tuna Mwokozi.
We have a Savior.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua venye anafanya, tuna Mwokozi. Tuseme wote tuna Mwokozi, tuseme.
If you know what he does, say we have a Savior.
Tuseme tena tuna Mwokozi.
We have a Savior.
Siku ile niliona jinsi alivyofanya uokoaji.
That day, I saw how the Savior really saved us.
Nilisema Yesu.
I said, Jesus.
Nikaona kijana anashika nguvu na kupenya.
And I saw that he took a and he went.
Haleluya. Maki jinsi kutoka gari iliruka sawa vile kongo.
And the car was bouncing and bouncing and bouncing.
Kuingia kwenye mfereji na kuzama Mungu katika kitu kimoja kama vile ile
And he went into a little hole.
Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Ikafungwa hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Anaokoa na miili yetu.
He saves our bodies too.
Haleluya. Anaokoa na roho zetu.
He saves our hearts.
Anapenda wewe ulete yale ambayo unaona kwamba ni shughuli ambayo inakulemea wewe.
He wants you to bring what's heavy for you.
Kuna shughuli nyingi ambazo zinauzi watu.
There are many things that we cannot.
Tutazisema hapo mbele.
We're going to talk about them.
Lakini ujue kama kuna Mwokozi ambaye yuko tayari kuweza kusaidia na kuweka maisha yako yawe huru.
Just know that there's a Savior that is ready to help you and set your life straight.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndio jambo letu la kwanza.
And that is what we're going to talk about.
Na tusome ili tupate kujua kwamba ni Mwokozi kweli kweli.
And let's read and see really is the Savior.
Je, amekuja kuokoa nini kwetu sisi?
What did he come to save from us?
Tusome Mathayo 1, Mathayo 1
Let's read First Matthew. First Matthew.
mstari wake mmoja tu wa 21, tusikie ni nini ambayo amekuja kuokoa yeye.
First.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen.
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 Mungu atubariki sana. Amen. Haleluya.
Amen.
Unasikia?
You hear the meaning.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
He's going to save his people.
Watu wake ni hao ambao wamekuja leo.
His people are those that came here today.
Wasio wake wamechelewa kwa business zao.
And those that are not his were late to their businesses.
Tunaelewana?
You understand it?
Yule ambaye amejisikia hamu ya kuja ndio wake.
The person that really wanted to come today,
Kitu anachohitaji kwako
what he needs from you,
ni kitu gani ambacho kinaweza kutuma asikuokoe?
what exactly could stop him from saving you?
Kwa sababu kila mtu amejitupa katika, kila mtu ana njia yake ya kumpotosha, kila mtu.
Because we all have our own ways.
Tunasikia hivyo? Tunasema namna gani? Tuseme wote kwanza. Pamoja wanasema kila mtu ana njia zake. Sasa tuseme wote? Ndaku? Bwana Yesu atubariki sana. Tuseme wote kila mtu ana njia zake za kumpotosha. Tuseme vile. Tuseme tena vile. Wewe unaweza kuwa na kiburi. Sawa? Hiyo ni njia yako ya kupotosha.
Tunaelewana? Wewe unaweza kuwa na cheo, mimi ndio fulani mimi. Hakuna mtu mwingine anaweza kusema hapa ni mimi tu. Hiyo ni njia ya kupotosha. Mwanzo turumie sana.
Amen.
Wewe unaweza kuwa na kutetea, kazi yako kutetea teta wengine tu.
You could be gossiping.
Twende pole pole. Bwana Yesu atubariki sana. Kwa hiyo ni nyingi.
There are many ways.
Wewe mwenyewe unaijua wewe.
You personally know those ways.
Kwa sababu pumzi ya Mungu ambayo ameitia katika moyo wako, ndio Biblia inasema inapeleleza maisha yako.
Because the breath that God put in your heart says a lot about your life.
Amen. Hata ujifiche, hata ufanye namna gani wrong, maana ile pumzi ya Mungu ikwambia kwamba wewe haupendani na mtu fulani, wewe haupendani na mtu fulani.
Even if you could hide, the breath in you will.
Bwana tubariki sana. Sasa kuna watu wana baki bonga bonga sambe, sijui utajua kusema ile Kiswahili. Watu wanakuwa wanajifariji fariji, akiwa na kazambika, akiwa na kazambika na kafariji fariji, hii si kitu.
There are people that console themselves. And once they're seen, they tell themselves it's okay, it's nothing.
Hata nimchukie si ni vile tu inakuwa.
Even if I hit them, it's fine.
Maisha ya Amerika si ni vile tu.
We're in America, it's life.
Yesu anasema uilete, leta mzigo wako kwako ili akuokoe na hiyo.
Jesus says, bring it, bring that burden, so he can save you from it.
Niwaambie watumishi wa Mungu, dhambi
Let me tell you people, a sin,
ni make ni tuseme ni virusi ambayo inaua nafsi ya mwanadamu.
it's a thing that kills the heart of a human.
Waganga, hapa kuna mganga. Kuna waganga mmoja apandishe mkono. Hakuna hata mmoja, beno wana mama soma mganga, hakuna hata mmoja. Tuambie baba. Virusi inakuwa namna gani? Tuelezee mafupi kuhusu virusi. Simama. Ya, sema. Kama utasema kwa Kiingereza watafsiri wako hapo watatafsiri. Sisi hatujui Kiingereza. Ni maana mama tena, simama. Mpatie microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Virus is a disease that are you unaongelea kuhusu COVID?
Nasema virus. Neno virus. Virusi chochote kile. Sisi tuseme tu sababu kuna virusi zote ambazo kama na kolera kulijifunza tunataka tuambie.
I mean, there is a different viruses.
Yeah.
Some you can get them through blood, and then some of them you can get it from your airborne. So I don't know which one he's talking about.
The one that affects the heart.
The one that all of them affect heart. So it depends which one he's talking about.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikajibu hilo. Virus ama virusi ni vidudu ambavyo vinahatarisha maisha ya mwanadamu, yaani vinaingia kwenye mwili wa mwanadamu na kumfanya aumwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunasikia wana wa Mungu. Tunasikia wote. Virusi ni wadudu ambao wakiingia kwenye mwili wako wanahatarisha maisha yako na wanaleta mpaka unaumwa na kufa.
A virus, they're little animals that goes in your body. They destroy life and they kill you.
Tunasikilizana? Na ni bahati kama Mungu akisema kwamba ungaliki, unaenda kwa hospitali unapewa dawa ambaye anaweza kuponya virus ya nafsi yako.
The medicine that could heal the virus of our heart,
Na virus hiyo ni dhambi
that virus is a sin.
ambaye anaweza kuitunza tu
The person that can heal that virus
ni kijana mwanaume ambaye amezaliwa.
is the son that was born today.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kule nyuma kijana tumesema nani? Ule.
The boy, the guy in the back, what did we say?
We, anahangaika ule. Ka kazuri kama mweupe hapa na kanware kidogo pale. Nyuma ya dada mweupe na kitambaa. Tumesema nini kijana ambaye anaweza kutunza virus ya moyo wako?
Who do we say can heal the virus in your heart?
Jonathan ni nani? Haleluya.
Amen.
Ni kijana mdogo huyo. Malaika mpaka wakapiga hata vigelegele mbinguni.
Even angels were glad in heaven.
Akisema amani iwe duniani kwa sababu Mwokozi amezaliwa.
And they said, peace be in the world, because the Savior was born.
Haleluya. Na hakuna vitu vingine kama mnasikia wakasema wanasema vitu, anasema ungama ni kusema tu mimi nilifanya dhambi fulani.
There's nothing else for the pastors that want for you to do but to repent.
Mimi nimetukana mtu.
Just say, I cursed a person.
Mimi nimepigana.
I fought.
Mungu nisamehe. Na unaenda kutubu kwa mtu mwingine.
God forgive me. And you go to repent to another person.
Amen. Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
The Savior is
Huyu ndio Mwokozi tu.
That is the Savior.
Ukileta na kuungama,
If you come and repent,
hapo unakuwa tena mwana wa Mungu.
you're becoming a child of God again.
Damu yake inakufanya tena kuwa safi mbele za Mungu.
He cleans you inside.
Haleluya.
Amen.
Na tutasoma tena Matendo ya Mitume.
We're going to read Acts
Matendo ya Mitume 26.
26.
Matendo ya Mitume
Acts 26.
26 na mstari wake wa 8. Aliye karibu atusomee.
Verse 8. Acts 26, verse 8.
Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua mwenyewe anapofusha watu macho.
You know who opens people's eyes? Who closes people's eyes?
Mwenyewe anapofusha watu wote duniani macho ni shetani.
Who makes people blind is the devil.
Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Yaani shetani anawapofusha watu macho
So Satan, he makes people blind so they won't see how they are or their ways.
wasione hali zao, wasione jinsi walivyo.
So they won't see their ways.
Siku hizi kuna kwa style ya wanawake kupenda kuwa uchi.
These days, there's a thing where women like to be naked.
Hicho ukienda kumshauri mtu ambaye anatembea uchi,
Once you go and advise that kind of person,
akiwa na bunduki anaweza kukuumiza.
even if they had a gun, they would hurt you.
Hata mama mzazi hawezi kusema kwa mtoto yule.
Even the parent wouldn't say anything to that child.
Ninasema uongo?
Am I lying?
Ni unasema uongo?
Am I lying?
Shetani amewapofusha macho wasione mabaya wanayoyatenda.
The devil has blinded them. So they won't see the wrong things that they're doing.
Mtu akiwa mchonganishi, ukienda kumshauri, bwana wewe zile tabia, tabia gani hizo za kuchonganisha chonganisha watu?
A person that gossips, once you go and advise them,
Niwaambie, siku moja nilishangaaka dada yangu mdogo tu, kama mdogo mdogo wa mwisho mwetu, lakini nyumba ya baba mdogo,
let me tell you, one day I was surprised. My little sister in my uncle's house,
kila mara kuchonganisha watu. Maki yeye alikuwa na huyu fulani alikuwa anafanya hivi.
she always gossips. She always talks to different people.
Maki maisha yake yote ni kuangalia huyu na huyu
Her whole life was to make people hate each other, making people go against each other.
wajudiane. Sasa mimi nikawa kama vile baba yake, na nilikuwa na baba mwingine mdogo.
So I was like a father to her. And I also had another uncle.
Mimi nikamwambia baba mdogo, baba, unaona kabisa yule mtoto ile tabia yake ya kila mtu kuchonganisha, unaonaje?
So I told my uncle, "Uncle, do you really see that child? This what she's doing of separating people.
Acha nimuite na wewe uwepo ili tujaribu kumshauri.
Let me call her so we can advise her."
Unaona venye shetani ambaye anapofusha macho ya watu eh?
You see how the devil will blind people.
Nikamwonyesha kama vile baba yake. Maana baba yangu hawako tena, mimi ndio nabakwea sasa baba yake mimi.
So I called her as a father. I was like a father to her.
Hata hivi yupo.
Even now.
Na ile kazi yake anaendelea hata leo.
And she still does that. She still gossips.
Ni tukamtia chini nyumbani mwangu.
We sat her down.
Bwana, sisi tumekuita hapa kama vile wazazi.
We told her, we called you like your parents.
Kila mara tunasikia wewe ni kuvurugana na watu, nini
We always hear you argue with people. What's wrong with you?
ushakuwa mtu mzima wewe vile.
You have already grown.
Akaniangalia tu na macho hivi.
She looked at me with her eyes.
Yeye kutoka kwenda kwake, sababu kwangu na mimi mwangu na mwake ilikuwa kama 0 meter.
We were neighbors.
Kuja bwana yake kuja akasema walikuwa wananiita yeye wanipige.
Once her husband arrived, and she told her husband that they called her to beat her up.
Unasikia ndugu dada yangu mtima wanje unalafu mkiroko na kale kasira kadogo kasira unasema hasira takatifu.
My sister. The little anger.
Kale kasira kataka mtoto anaweza kukamata fimbo nipige baba.
That little anger where you feel like you want to beat somebody.
Kaja kuona kazi ninayo. Hawashauriki.
They don't accept advice.
Shetani amepofusha akili zao.
The devil has blinded them.
Si wanawake tu.
It's not women only.
Vijana hivyo hivyo.
Even guys, mothers too.
Wamama hivyo hivyo. Utakutana mtu anajikoboa mpaka hizi rangi zinaanza hivi, mpaka unaanza kuona vinaanza kushuka mpaka hivi. Na anaambiwa wewe utapata kansa, lakini kila siku ni hivi tu. Sasa unakula nini wewe? Ushakuwa na wajukuu. Bwana tuhurumie sana.
Ruma.
Tunaelewana? Lakini tukiita mtu kumsalaba hapa hatakuja.
But if you A person on the cross, they could not come.
Sababu shetani amepofusha akili zao wasione kweli ya Injili.
The devil has blinded their eyes so they won't see the truth.
Lakini Injili ni habari njema ya wokovu iletayo wokovu kwako wewe,
But this news brings salvation.
ili siku moja umuone Mungu.
So one day you'll be able to see God.
Haleluya! Kwa hiyo ujue kwamba Yesu ni Mwokozi.
Just know that Jesus is the Savior.
Na ndio maana tuko na furaha leo.
And that is why we're happy today.
Ukileta dhambi zako anakufanya upya, unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu
If you bring your sin, he will renew you. You'll be considered as a child of God.
na unasubiria kwenda katika kuishi na Mungu milele.
And you live with God forever.
Haleluya!
Amen.
Jambo la mwisho,
The second thing, which is the last thing,
labda tunaienda tu tusome maneno ya kwa haraka haraka, tutasoma, tutatafsiri hapa sana.
we're just going to read and translate.
Tusome Wakorinto wa pili
2 Corinthians
4:4-5.
4:4-5.
Tusikie neno la Mungu linavyosema.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, wasione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atubariki. Amen. Unaona Yesu wakati amezaliwa, kwani hauna taka envelope kamoja pale, hauna envelope?
You see Jesus, when he was born.
Hakuna mwenye na envelope pale. Acha nionyeshe jinsi Yesu alivyo, mpate kumuona.
Let me show you how Jesus is.
Mungu akubariki Jonathan.
God bless you.
Unaona huu mwili huu, Yesu alikuja mule ndani.
You see this body, Jesus came in it.
Yesu ni mfano.
This is Jesus.
Akajiingiza, akavaa mwili
And he wore a body and came to earth on earth.
na kuja duniani. Yeye kufika duniani, maneno yake yakamuonyesha kwamba ni Mungu pamoja na watu.
And once he reached on earth, his words showed us that he's God.
Haleluya. Ndio maana Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
That is why Emmanuel means God with us.
Haleluya. Emmanuel.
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 Tuseme wote Emmanuel.
Let's all say
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Haleluya.
Amen.
Mungu mzima ametoka mbinguni na akaja kuonekana na watu.
God came from heaven so we can see him.
Amevaa mwili, lakini maneno yake ilimtambulisha na kabisa.
He wore a body, but his words really showed who he truly is.
Anachohitaji ni wewe kupenda tu
What he wants for us to do is for us to love, and he will heal us.
na kutubu dhambi zako, na wewe unahesabiwa mwana wa Mungu.
And you could also be a child of God.
Amen. Tumalizie na neno la mwisho.
Let's finish with the last word.
Sifa yake ya pili,
His second news or praise,
sifa yake ya pili, sifa yake ya pili ni mkombozi.
his second praise is a savior.
Tuseme wote mkombozi.
Let's all say a savior.
Upande huu
This side,
nasikia sauti kwa chini sana. Upande huu hiyo ni sifa yake ya ngapi? Tuseme wote hapa. Ni sifa yake ya ngapi au mtoto ambaye alizaliwa? Sawa. Tutasema sifa yake ya pili ni mkombozi.
his second praise is a savior.
Acha nionyeshe jinsi mkombozi anafanyaka kitu ili tupate kuelewa vizuri.
Let me show you how a savior does something so we can understand it.
Nitaita vijana watatu, wa vijana watatu wakuja, wa vijana watatu, wa vijana watatu wakuja hapa haraka haraka.
I'm going to call three guys quickly. Three guys.
Beno wala wewe umuntu hapo mkono. Nyata nyata. Haya nasi hapa. Kama kaa chini, kaa chini. Huyu bwana amekula pesa za watu sana huyu.
This man took people's money.
Alikuwa escrow katika huko escrow. Ameiba pesa za hawa watu, amewabembeleza sana.
He stole their money. He begged them.
Nao akasema bwana leo hautoki hapa. Mshike kwanza.
And they say, today you're not living here.
Na wewe shika kabisa. Huyu yuko wapi? Yuko namna gani huyu? Chini ya ulinzi.
He's under arrest.
Akipima pale atapata majibu ya hatari pale.
If he tries to move, they're going to beat him up.
Si kweli? Lakini tuangalie jinsi mkombozi atakuja.
But let's see what a savior does.
Njoo kuja. Mzee wangu yuko pale. Jonathan, njoo, njoo, Jonathan. Uliza kama kuna nini?
Ask, what's happening? What's going on?
Ameiba pesa.
He stole our money.
Sawa, kamata pesa wapatie. Ni ngapi?
Take the money, ask the price.
5 sema. Papatie hii karatasi ndio tutafurahi.
He took 5,000.
Wape 1, 2, 3, 4, 5.
Pay them.
Yeye huyo huyo basi. Amemaliza deni? Amemaliza deni.
Is he done?
Mpe njoo kwangu. Enda kukaa naye.
Free.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona ukombozi?
You see a savior.
Huyu alikuwa na deni.
He was in debt.
Lakini kukuja mkombozi
But a person came which
Anaenda na nini?
Who is that person?
Alikuwa chini ya ulinzi.
He was under arrest.
Ndivyo watu walio katika dhambi wako chini ya ulinzi ya shetani.
That is how people are in a sin. They're under arrest.
Walisikia sauti ya Adamu, maana sauti ya shetani tangu Adamu
Ever since Adam and all the generations received or inherited that sin.
na kizazi chote kikapata dhahiri ya dhambi. Lakini kuna mtoto huyu kwa sifa ya pili ya ukombozi, haleluya, akaja kufa kwenye msalaba ili atukomboe.
But that son, he came, died on the cross so he could save us.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio ninataka kumalizia na andiko hili upate kuelewa vizuri juu ya kazi hii ambayo Yesu amekuja kuifanya.
I want to finish with this so you can really understand this. With the work that Jesus really did on the cross.
Ngoja niangalie kidogo. Ule mwenyewe niliambia asome kwa Kibembe ama tutaanza na Wakirundi.
Let's start with the person to read in Kirundi.
Uone kazi ya ukombozi ambayo Yesu amekuja kutumika.
The work that Jesus did on the cross.
Tito 2. Tito, tuseme wote Tito 2. 1 2 3.
Let's read Tito.
Twende wote.
Tito mbili.
Twende wote.
Tito
Na mstari wake wa 14. Tuseme vile.
14.
Turudie tena.
Na mstari wake wa 14.
Tuanze Tito 2 na mstari wake wa 14.
Tito 2. Na mstari wake wa 14.
Msomaji atusomee tusikie jinsi alivyo yeye mkombozi. Sifa yake hiyo ya pili ambayo inatuma sisi tuko hapa sote.
Tito 2 mstari wa 14 anasema hivi: ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yetu na maasi yote na kujisafishia watu wake mwenyewe walio na bidii katika matendo mema.
Shila hapo. Amen.
Amen.
Lulu ishitobra kan ngosome. Kala ngosome lunde kaka wa we lunda lu. Wakirunda asome naye tumsikie baada wewe ende ende kabuke ina. Ule ushina kala sikia wewe mboka. Enda ina yosome. Wewe lunda kan ngosome tu na yote. Ule naye kwa soma.
Dusome igitabo cya Tito, igice cya 2 ku murongo wa 14. Yatwiguze kugira ngo aducungure, adukureko ibyo twagabitanije byose, kandi yihumanurire ubwoko ngo babe icibare ciwe, barwane ishaka ry'ibikorwa byiza. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante. Kwa kibembe malizia tumalize.
Tusome bembe. Tusome bembe Tito bibili umi na binachi. Tutamsoma. Aitangile ewi mwene ulumbaka lwetu nibo atusongole mbosoni bose na uto eta iba batu baachi
Okay, atosongole.
atus aitangile ewi mwene ulumbaka lwetu nibo atusongole atusongole
Atosongole. Atosongole. Sema hivyo.
atusongole mbosoni bose na uto eta iba batu bahachiwa nibo tubebake ewi mwene na iba na enyinya manga ya itamba miambo yange.
Yeah. Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio kazi ambayo ametuitia. Yaani mwenyewe amejitoa
The person that gave himself, sacrificed himself,
akawa limbuko, tuseme vile kwa Kiswahili vizuri, ili sisi tuwe wake.
he was a sacrifice
Sisi ni wangapi ambao wanapenda kuwa wake?
so it could be his. Who wants to be his?
Wapandishe mikono.
Put your hands up.
Lakini ujue kama unapenda kuwa wake, moyo, Roho Mtakatifu yuko hapa anachunguza moyo wako.
But know that the Holy Spirit is really looking at you.
Ukisema kwa sababu hawakuone tu, na usipokubali kutoa kile ambacho kinakutia kuwa wewe mfungwa, utajijua peke yako.
If you're saying this so that people can look at you, if you don't decide and get out of the thing that's holding you back,
Bwana Yesu atubariki sana.
amen.
Labda una tatizo kiroho ile ambayo inaweza kutuma wewe usifanye kuwa wake.
Maybe you have a problem spiritually that could hold you back or stop you from not be his.
Yesu anapenda watu wake kwa sababu yeye ni mkombozi.
Jesus wants people to come to him because he's a savior.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Amen.
Amen.
Tuseme mwana ombe toka nyonge nono elange lwitu wakenecha Yo bikambo ile eno tatonike tunatenda emi twatenda ibyo unda bibibi. Sheta mitima wewe atule mbele yobe ubiukilileyo basi tona nibo katilichiki na mtima wose wangu eno ilo bikambo yo tukatilichi mpaka mu lusuku tato emwe nobe na twaingile mwitumbuka yo tubeila mwingine jina la Yesu tumami.
Amen.